Karibu mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja, na mbele yangu niko na mzee wangu mzee Mabomu, tunazungumza yale ya kimichezo. Uko poa mzee wangu?
Mimi niko fresh kabisa.
Tuanzie wapi kulikuwa?
Yaani japo walinijaribu wakaniletea paka, mimi watu wakaona kama gari, lakini ilikuwa ni paka.
Yaani walikujaribu?
Waliniletea paka, lakini watu waliona gari kwamba mimi nimegongwa na gari, lakini mimi kabisa pale niliona niligongwa na paka. Ijumaa. Tena akiwa kashiriki hapo mzee Kadege ndo katumwa na wale wazee wenzake. Wamenijaribu. Lakini sasa mimi nawaambia vipi? Kama nilivyowaambia ni kwamba mimi nimezaliwa Tanga Pangani Kibinda. Unaona kisiki cha mpingo kiko fresh yani.
Bwana, nianzie hapa bwana, tuanze kumzungumzia Ibrahim Toure. Mali kweli kweli. Basi na shaka mmeiona wana Simba.
Ile bana, ile mashine ile. Ule ni mtambo wa magoli. Na ule mashine ile pale hakuna mtu wa kusema kwa hizi beki zetu wakina nani Baka wakina Mwamnyeto wakina Jobu. Maka kidogo ndo mabeki wakubwa wakubwa. Hawa wadogo wadogo ndo usiseme. Hawa wakubwa wakubwa wa kumzuia yule bwana asifunge goli pale hakuna.
Mzee Mabomu.
Ndo nimekwambia kabisa. Wale wa kumzuia yule Dumbia asifunge goli hakuna. Sasa kama yeye mabeki tu wakubwa wakubwa hakuna. Sasa mabeki wadogo wadogo hao, yule si ndo tasikia yule. Mimi ndo bana kila nikimwangalia yule naona kabisa kuna goli anaweza kameza ligi hii na goli 50.
Kila ukimwangalia
atameza ligi hii na goli 50. Yaani wewe anaweka historia safari hii.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu kuna historia iliwekwa huyu nani ndo aliweka goli 26 mpaka leo haijavunjwa. Umeelewa? Huyu nani wachezaji wa zamani nani huyu? Nani Bakari Malima au nani yule? Nadhani ndo hao. Alipiga goli 26. Hizo hazijavunjwa mpaka leo. Sasa lakini huyu bwana huyu safari anakuja kuvunja afu anaweka historia kwa sababu katika ligi hapo unafunga goli 50 sio mchezo. Na yule atapiga. Ile mashine Dumbia. Ile lazima goli ya asipofikisha 50 lakini kwenye 35 40 anafika.
Kituo cha kwanza ni dhidi ya Young Africans kwa tarehe 12. Kwa sajili ambazo mmezifanya Young Africans, mnasema ya kwamba kuna kazi kubwa kweli kweli atakutana nayo ama shughuli.
Sasa hiyo mechi ile Dumbia ndo anavunja nani historia ya nani ya mzee wetu nani huyu King Kibadeni anaivunja yule bwana ya kupiga hatiki. Nakwambia kweli yule anapiga hatiki tarehe 12. Sisi mikoba yote ya kwenda kuchimba dawa Jangwani tumemwachia yeye Dumbia.
Mikoba yote
ya kwenda kuchimba dawa Jangwani tumemwachia Dumbia. Yeye ndo atasababisha sisi twende Jangwani. Tumemwachia yeye.
Kumbe mkimfunga mkichukua kombe mnaenda Jangwani.
Sisi sio sababu sisi tukimfunga sisi tukibeba kombe hata ile la nani la Kagame lazima pale twende kwenye sehemu yetu polini kuchimba dawa. Pesi poli. Lazima tuende pale sehemu yetu ya kwenda kuchimba dawa polini.
Jangwani,
Kwa sababu hapo huwezi kuchimba dawa hapa posta. Kama hapo huwezi, hapa kaburi moja huwezi kuchimba dawa. Lakini pale kwa sababu kuna poli unaenda kuchimba tu. Na tena naambia kabisa safari hii. Safari nitapiga kama fungo. Safari nitaka nikaeke kama fungo. Make fungo unajua akipiga mzigo anapiga mzigo wa kweli kweli. Sasa huo mzigo nitaenda kuweka mimi safari hii. Sababu safari unajua niliweka kidogo. Kwa sababu siku ile nilikula mayai 7 na maharage na nani. Sasa ile ilikuwa ndogo. Umeona? Sasa safari hii ina maana safari mimi najipanga. Mimi kwanza nitakuwa wiki nzima sendi chooni. Mimi nikila naacha, nikila naacha. Ndio nasubiri tarehe 13 sasa. We, yule bwana Dumbia ndo kashapiga hatiki, mimi asubuhi na mapema tarehe 13 naingia Jangwani.
Bwana tumzungumzie Kaletso pia.
Hiyo mashine hiyo baba. Hiyo ya. Hiyo yule nani huyu Shabalala. Yule lazima avunjike kiuno. Shabalala atavunjika kiuno. Yule Kaletso anamvunja kiuno. Yule mwamba siku ile mimi nilimwangalia wale watoto wa Kisomali wale karibia wote 11 akana anapiga chenga mpaka kipa akampiga chenga. We yule mtu ana hatari yule. We Simba ukisikia Mawata player ndio wako pale Simba Sports.
Ukisikia?
Mawata player ndio wako pale Simba Sports.
Na wale ambao wamewaita Mawata player.
Wale Mawata nani? Mawata vinyozi. Wale wanaitwa Mawata vinyozi. Yule mmoja si kinyozi. Wewe kwani hujaona picha yake yuko saluni anafanya kazi ya saluni?
Zech Ibrahim Toure ana raia pacha ya Senegali pamoja na Ufaransa.
Nasema vipi?
Yule watu unajua, watu unajua wamefanya ufukunuzi wakamfuatilia, je, kule Uarabuni alikuwa anafanya kazi gani? Kwenda kuangalia wakamkuta yuko shosha nani kinyozi saluni eh. Yeah, yule kinyozi kazi yake. Kwa hiyo sasa yule pale kwa sababu pale
Lakini hizi namba zinaongea pia.
Namba zipi?
Na magoli 20 plus kamaliza nayo. Saudi Arabia.
Timu gani alikuwa anachezea? Unajua?
Si takwimu kazungumza?
Timu alikuwa anachezea timu gani? Wewe kule si Uarabuni? Sababu Uarabuni pale sasa tunafuatilia pia ligi ya Uarabuni. Hebu niambie pale alikuwa anacheza ligi gani?
Sio ligi ya kina Ronaldo. Ya chini yake.
Ya ndio timu gani pale? Ndio mimi pia timu za pale nazijua. Alikuwa anacheza timu gani pale? Alizawalia au nani? Jamu nani wale? Maki pale kuna timu zote mimi nazijua za nani? Yeye alikuwa anacheza timu gani? Mpaka yeye akaenda kufunga goli hizo. Timu gani alikuwa anachezea? Yule pale sisi katika kumfuatilia tukagundua yule alikuwa saluni ya kiume alikuwa ananyoa.
Nyewe kwenye kuchimba chimba kwenu kumfahamu anatokea timu gani mkagundua?
Yule ni kinyozi Uarabuni. Yule kazi yake ni kunyoa. Kama vile kina Ronaldo akija yeye ndio alikuwa ananyoa. Kwa hiyo sasa yeye alichokifanyia akanapiga picha za kina Ronaldo. Ndio akatupia au Yanga ndio akaona mchezaji. Hamna hata player pale.
Hamna hata player.
Afu sasa hivi pale Yanga unasajili mchezaji mmoja unapewa wawili wa nyongeza.
Yanga Afrika unasajili mchezaji mmoja
unapewa wawili nyongeza kwa milioni yako 50. Wale wachezaji wote wale watatu wale waliotambulishwa siku ile milioni 50.
Ah, MZEE wa MABOMU.
Ndio nakwambia mimi, sio wachezaji wa mafungu wale. Wachezaji watatu wale wamesajiliwa kwa milioni 50. Wewe bwana, acha bwana. Si habari zote tunazo. Na ndio maana pale wameshindwa hata kutambulishwa mmoja mmoja. Wao wamechukua wote kwa mafungu wale wakaambiwa wakata.
Kana wamemsajili na Girimugisha, ni swala la muda.
Kilimu Wanayo hela.
Girimugisha. Yanga Afrika.
Ndio nasema hiyo hela wanayo.
Pesa si haba.
Pale Yanga.
Mimi naye tumseme GSM. Sema kwanza.
Nani?
Sema GSM.
Nimtaje nani?
Oh, nisikia.
Ah, wasema nimtaje nani?
Sema GSM.
Huyu asota anaongopea kujenga uwanja. Maki anaongopea. Si ndio anaongopea kujenga uwanja kwamba ajengi. Si ndio huyo?
Wewe vifusi hamjaona.
Sasa yule tajiri yule, eh?
Vifusi hamjaona.
Sasa vifusi vimewekwa, sisi tunakwenda pale uondo anachukua vifusi wanaviweka. Ili mimi twende tuone nao wanajenga uwanja. Sisi tukaambia hivi hapa uwanja hamna uwanja hapa, ndio tena sisi tukayajaza pale. Sasa kama kweli wao wanajenga uwanja waweke mabati pale, wazungushe mabati. Sisi tunaomba tu. Umeelewa? Sisi tunaomba tu basi tarehe 13 sisi pale tukutoa wamezunguka mabati. Ila kuzungusha mabati tu pale wanashindwa. Wewe wanasema tajiri yule. Bah, tajiri, matajiri Tanzania wako wawili. Pale Mohamed Dewji Mo na Jayrutty. Au akisema wala kitu fulani nafanya, Mohamed alituambia bwana najengeni uwanja wa mazoezi. Katujengea.
Simba sasa.
Jayrutty amesema bwana mimi naita Iliza, imekuja. Hao ni matajiri ambao hawana longolongo. Umeona? Sio wajanja wajanja. Lakini huyu tajiri wenu huyu uliyomtaja sio ndo nani huyo? Mimi hata simjui huyo. Umeelewa? Kwanza yani huyu anaambia anajenga uwanja. Huu mwaka wa ngapi sasa? Tunakwenda mwaka wa 6 sasa. Hakuna uwanja. Au unasema tajiri anajenga uwanja. Wewe bwana wewe. Mna tajiri wewe. Yule mjanja mjanja tu. Sisi tunamjua.
Bwana, kuelekea sasa siku ya tarehe 12 kwenye michuano ya dabi ya Kariakoo, ikiwa na maana kwenye ngao ya jamii, mnawaambia nini haswa watani wenu Young Africans kuelekea siku hiyo? Uwanja utapigwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam.
Sisi tunachowaambia wao wanaokota kota wachezaji. Maana wao wameamua kuokota okota. Sasa kuokota okota kwao zile tano zilizotupiga sisi tunazirudisha tarehe 12. Tano zile walizotufunga zile sisi tunarudisha tarehe 12. Sasa wewe una mata player kibao wale ushinde kurudisha goli tano zile.
Wataplayer ndo wana wananchi.
Yu nani pale wata player pale yupo? Nani?
Kuna yule Zechi Ibrahim Toure, Hussein Zokoani what a player.
Sio wata player yule. Hamna wata player pale, hamna pale. Hakuna. Pale hamna wata player.
Yule Albert mwingine.
Hakuna wata player pale. Mimi nimeshakwambia wata player utamkuta Dumbia wata player. Umenelewa? Keresto what a player. Jabal. Afu nimemsahau kumtaja bwana Jabal. Hilo ndio what a player. Hilo mashine kweli kweli hilo. Hilo ndio nakaa pale linazima kata. Pale jamani jamani. Tarehe sisi hapa safari hii msimu huu ligi hii sisi bado mechi 10. Sisi tunapita Jangwani.
Yaani ubingwa mnatangaza kabla ya mechi 10.
Bado mechi 10 sisi tunaenda Jangwani. Mimi nawaambia ni kabisa.
Kwa sababu sisi tunaanza mechi, tukianza ile mechi ya nani na Kagera tarehe 16 uje, yani mpaka inafika ya 20 Simba bado hajafungwa. Hapo hesabu pointi ngapi?
Mpaka mechi ya 20 bado hamjafungwa.
Tuna pointi ngapi hapo?
60 mpaka hapo.
Basi tayari bingwa. Yaani hizo, yani kwanza ya Kagera mpaka tunafika 20 Simba hajafungwa na hajatoa sare.
Alama 60 bado.
Alama 60.
Tamaliza na kuandika historia sasa. Msimu ujao sasa.
Ndio maana zimeletwa mashine zile.
Kina Doumbia.
Wakina Doumbia, wakina Jabali, wakina Kalisto. Hapo bado Eula yupo, Libasege bado yupo. Ai. Acha wewe hatari.
Wakosha wana Simba.
Wala wewe. Mimi nakwambia kabisa leo mleta Doumbia, dhambi zake mimi nitazibeba.
Aliyomleta Doumbia?
Dhambi zake mimi nitabeba.
Mbona mapema?
Mimi nimekwambia, mimi nimemwangalia yule mchezaji. Nimemwona kabisa yule mchezaji goli 50 lazima afikishe. Aliyomleta Doumbia dhambi zake mimi nitabeba mimi. Sina shida. Dhambi zake. Dhambi yeye endelee tu kufanya dhambi. Yaani asiwe na wasiwasi.
Ibrahim Doumbia?
Nasema hivi aliyomleta Doumbia, yeye endelee tu kufanya dhambi. Afu dhambi zake yeye akifanya dhambi nazibeba mimi. Ndio hivyo.
Kila atakachokifanya.
Yeye yani dhambi yote kwa atakayofanya, hata ya kuua, dhambi yake naibeba mimi. Alomleta Doumbia. Ile mashine bwana.
Bwana, shukrani sana.
Asante, asante.
Asante sana.